Haya, karibu ndugu yangu Wani Chipi.
Asante sana mheshimiwa kwa nafasi. Wapendwa wasalimia, mjambo. Muko salama? Mimi nimekuja kulia pamoja na nyinyi. Huyu kijana ni rafiki yangu, pia ni mlezi wangu. Nasema pole sana kwa familia kwa hiyo msiba yenye imewapata. Mimi kwa wale wenye wanijui, iko mtu anijui kweli? Iko mwenye anijui? Mimi ni mwenzenu. Mimi ni mwenzenu. Nimesema lazima nikuje nilie pamoja na nyinyi, hata kama uchumi imekuwa mbaya, lazima tusaidiane, si ni ukweli? Mimi nimekuwa acting. Ule jamaa mwenye tulikuwa na yeye, si mnaona alitoroka, aliogopa. Mimi nimekuwa nikisaidia hapa Kaptembwa tangu 2022, sijapotea, si ni ukweli? So tutaendelea kusaidiana. Mimi sitaki kuongea maneno mingi, ile ningewaambia raundi vijana, msikubali kutumika mbaya, msikubali kutumika mbaya, si ni ukweli? Tuende penye tunaweza saidika, si ni ukweli? Mimi saa hii bado nasikiza ground. Ground inasema aje, hapo ndio niko. Mtakubali tuendelee kusikiza ground na nyinyi? Pia hata kama mvua inanyesha, pia nasema hivi, nilikuwa nimeongea na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Simba, akaniambia nifika hapa niwasalimie. Pia akanipea ripoti yake 1000, nikileta hapa nipeane pole yangu. Nimefanya mbaya kweli? Ile ningeomba, unajua mtu kama mimi nimesikia iko viboko itatembea. Mtu kama mimi nimezaliwa hapa Kaptembwa. Mimi nimesoma hapa Nakuru West. Mimi pia ukigeuka hapo nyuma ndio nafanya kazi yangu ya Japani. Jua kali ndio inalisha mimi. Tangu nianguke nimekuwa nikifanya jua kali, ninaleta mchango hapa, si ni ukweli? So mkisema eti mtatupiga, sasa unaweza piga mtu mwenye anakaa hapa. Utaanza aje kumchapa? Kwanza utapiga wangapi? So ile ningesema wacha tuheshimiane, sisi ni wenyeji hapa. Huwezi kuja hapa mtaani waambie watu wote tutawanyorosa, kama mtu aingie penye huko tutamnyorosa, tutamnyorosa aje? So mimi niko tayari kunyoroswa. Mtakubali ninyoroswe kweli? Mimi ile ningesema ndugu yangu, tutaendelea kukusikilia mpaka hii maneno ishe Friday. Mimi siku hiyo ikifika niko na pick up hapa, si ni ukweli? Siko pick up hapa. Wale wenye tutaenda mazishi huko chini, hii gari nimetoa, tukuje tufikirie, tusindikize mwenzetu afike huko. Sio itakuwa sawa sawa? So mi wacha nitoe mchango yangu, lakini mimi nitaendelea kusimama na vijana. Mnaona hata siku ile ya mfuriko pale kwingine, si mnaona nilisimama na nyinyi? Raundi msikubali wageni wakuja hapa kwetu watutawale. Eti sisi tuko hapa, wageni wanakuja wanatutawala, wanachukua pesa yetu wanaenda, alafu tunashinda tukigombelea. Mtakubali hivyo kweli? Unajua mtu kama mimi wani chipi, mnajua mimi vizuri. Ninakaa pale. Biashara yangu iko hapa. Kama mkinipea kazi nikitoroka, si mnajua penye mtanipata? Si bado mimi ni age yenu? So mimi sitaki kuongea mingi, wacha nitoe mchango yangu, alafu tuendelee kusaidiana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda sana katika, unaona mvua ikinyesha inakuanga baraka, si ni kweli? Ile kitu tunasemanga aje, Mungu akituwezesha tufanye kitu na iwezekane, tunamshukuru. Mheshimiwa 1GB ametoa shilingi 1500. Wapi makofi? Amesindiki, eh? Simba. Nani anajua Simba hapa? Hakuna? Haujui Simba? Haya, ametumana shilingi 1000 kwa ajili ya mchango ya mtoto Albert. Nataka niseme hivi. Nataka mnisikize waheshimiwa ambao mko hapa. Amesindikisha na mia dereva wake wa hiyo gari itatubeba tukienda. Asante sana, Mungu akubariki. Tuko hapa na mheshimiwa wetu Honorable Oyaro Makana. Tuko na mheshimiwa hapa 1GB. Mheshimiwa Makana, tusiwe tunakutana wakati wa matanga sana, ama sio? Tusiwe tunakutana wakati wa harambee sana sana. Tunataka mtushikilie, manake sisi ni wapotevu. Sisi unajua tuko kwa shimo, ama mko juu? Kuna mtu ako juu? Si tumepotea? Lakini kwa sasa Kama mtu anasimama akuja atuambie na atufanye nini, atushikilie venye Mheshimiwa Makana ametushikilia, si ni kweli? So mi ningeomba tafadhali 2027 tuwe na mkutano mzuri, tuwe na ushirikiano ya amani, tupigie Mheshimiwa Makana kura, atusaidie venye anafanya nini, anatusaidia, si ni kweli? Hakuna mheshimiwa ambaye simama na sisi hapa Menyesiaku kama Mheshimiwa Makana. Ni nani ameona? Kuna mtu? Kuna mtu? Sisi Mheshimiwa Makana anasimama na sisi hata kwa njaa, hata kwa shida, hata kwa matanga kama hizi, na hajakalia. Je, akikalia atatusaidia? So mimi mheshimiwa, naomba Mungu akufungulie barabara na uwe na amani, uwe na amani kila mahali, ingia kila kona. Sisi tuko kwa ajili yako na tunashukuru kwa yale mambo ambayo unatufanyia kama vijana wa Menyesiaku ama kama vijana wa Soko Mjinga Nakuru Town West. Si ni sawa? Tuombee mheshimiwa. Ngapi wanaombea Mheshimiwa Makana? Asanteni sana mheshimiwa, tunakutakia safari njema.